Dokta. Sema hivi mfano kama mtu akipima unaona kama hiyo dakika 3 ngapi unaona iko hivi sana. Unajua kabisa mtu ni mzima huyo. Kama ni negative, ni positive.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu umeona kama hivi inavyochelewa. Kipindi cha mwanzo kwa ichelewi.
Nilikuwa
Very fast inapia hapo.
nimekuuliza swali pale.
Au mimi ndo sikuelewa vizuri.
Ah, wewe umesema ulikuwa unasumbuliwa sana na tumbo
Yeah.
na ulipogundulika kuwa ni positive,
Yes.
hapo hapo ulianza kumeza dawa,
Dawa. Yes. Leo nimegundulika leo, kesho yake nikaanza dawa.
ukaanza dawa.
Yes.
Swali langu ni tumbo limekuja baada ya dawa au kabla ya dawa? Zile ulizomeza hapo hapo ulipogundulika.
No, before hapo. Before hapo. Kwa sababu ulisho mwezi mtukufu ndio ni baada ya ku masoda na zile ndimu, sijua tumbo muda mrefu tukiwa kwenye mfungo sinakuwa hamna kitu.
Mm, mm,
Zile si acid inaenda inachoma.
mm,
Yes, kwa sababu hata siku kufungua tu kula kula mabiriani ile nyama nyama choma zile ikasababisha changamoto hizo.
mm, mm. Dawa aliyokuagizia mkeo mpaka leo ni siku ya ngapi umetumia?
Kwa sababu kwanza nadhani kama wiki mbili na point.
Wiki 2 na point.
Yes. Kwa sababu hata wakati baada ya kuagiza sikuwepo Dodoma.
Mm,
Yeah, nadhani mimi nikaanza kuitumia baada kama wiki moja au mbili baada ya kurudi. Kidawa tayari tayari ilikuwa tayari ipo Dodoma.
mm, mm.
Yeah.
Nilikuuliza swali wiki 2, yaani unajisikiaje baada ya kutumia dawa?
Okay. Yaani alhamdulillah kwa sababu hadi dagaa naweza nikala. Jana tu siku nimekula dagaa.
Mm.
Yes. Dagaa yenyewe pia nimekula.
Wewe ni kabila gani?
Mchaga.
Mchaga.
Naam. Simuona mpaka hapo sasa hivi ishaenda tufanye dakika ngapi? 5.
Mm.
Tili hamna kitu. Mwanzo kwa na ndani ya tu dakika 2.
Mm. Mstari unaonekana.
Yeah.
Kwa nini hauonekani ndani ya dakika 5?
I don't know.
Kwa nini usiongee Kichaga, unaongea Kiingereza?
Kichaga sasa sijajua sasa wewe ni Mkinga. Mimi ni Mchaga, hatuwezi kuelewana.
Nimekuambia mimi ni Mkinga.
Lakini Msigwa si Wakinga? Au kunaweza kaa tu nani? Au kuna Msigwa, kuna ambao kuna kina Msigwa ambao sio Wakinga au ni jina tu. Mimi nishazoea kina Msigwa wote ni Wakinga. Mimi na rafiki zangu kina Msigwa, Msigwa, Msigwa ni Wakinga.
Kwa Msigwa wote umekariri ni Mkinga.
Yaani sasa mimi mtu labda aniambie Mushi, Mushi nitajua ni Mchaga tu. Haijalishi Mchaga wapi, lakini Mushi, ukishaambiwa tu Mushi ni Mchaga.
Ni Mchaga. Ulianza kula ARV siku ile ile ya kwanza, ya pili ukaanza kula ARV.
Yes, kwa sababu kwanza siku hiyo kwanza na
Ulidhani ulisoma faida ya ARV na madhara ya ARV au?
no, sikuwahi kusoma kwa sababu kwanza nilikuwa katika condition moja mbaya sana.
Mm,
Yaani light mtu mmoja asinge ni comfort that day, nadhani ingekuwa ni kitu ya habari nyingine sasa hivi.
mm,
Na unajua tukishakuta katika hali kwa mazingira yetu ya Afrika ni changamoto sana kuishi katika jamii zetu hizi.
mm, mm,
Watu wakishagundua una changamoto fulani ya kiafya, hiyo ndio stress ikawa na nani zafu nikaanza nawaza zaidi familia yangu na mwaza mwanangu.
mm, mm,
Ni kipindi ambacho kigumu sana. Naomba mwaka jana ilikuwa ni mwaka mgumu sana katika maisha yangu.
mm.
Umeona? Ila kuna mtu mmoja akani comfort na she's the only one she knows, yani ndio mtu pekee anajua mimi hali yangu ni mwanamke wangu basi. Umeona?
Ni mwanamke kwa maana umeoa au ni mwanamke kwa maana ndoa?
Yes, ni mwanamke wangu kabisa nimemuoa. Yes.
Mm-hmm.
Qur'ani kitabu changu.
Naam, marhaba yako. Naam,
Yule dada unaongea na yeye jana Moshi.
Moshi,
Ndio.
ungenipa dakika 4 ningekushukuru sana, au 5. Unipigie sawa, tuma kwenye ile namba ya Voda, lakini kuongea ungenipa dakika 4 ningekushukuru sana. Nilikuuliza swali pale, kwa mtazamo wako wewe ni positive ni negative?
No. Unajua mimi naenda kulingana na situation niliyokuwa nayo mwanzo, eh. Sila nitasema bado ni positive kwa sababu sijawahi kusikia kama hizi ya maradhi yana cure. Mimi baada ya wife kuniambia, nikamwambia okay, it's fine. Sawa. Tufanye, tumwachie Allah ndo mwenye kunani yote. Kwa sababu chochote lazima unani Allah. Na wenyewe
Mbona unaulizwa swali ujibu, jibu ninavyokuuliza, usiwete maelezo mengi.
naam.
Swali ni hivi, kwa mtazamo wako hadi leo umesema umetumia dawa wiki 2, si ndio?
Yeah. Hata wiki mbili hata na zaidi nadhani.
Na zaidi, tufanye wiki 3. Je, ni positive au negative? Unatakiwa ujibu negative au positive.
Negative.
Kwa ule mtazamo wako wa kusema hakuna dawa si na nini na Viingereza vingi umeishia wapi?
So umeishia wapi? Mimi naongelea kulingana na nani maneno unaosema hata ukienda kwenye hizi clinics zao. The time wanakuwa we ndio tu.
Wewe tunazungumza mimi na wewe, sio wanaosema watu, unaosema wewe, mimi nanukuu kutoka kwako, sio anayosema mtu.
Yes. Yes.
Mtu anaweza akasema kwa mtazamo wake, nataka mtazamo wako, sio kusema mtazamo wa mtu mwingine.
Yeah. Okay.
Si kila mtu ana
Okay, basi samahani. Before sijajibu hicho, naomba basi niweke kitu moja sawa. Tunaposema mtazamo wa mtu kulingana na jamii yetu inavyokuwa kuaminishwa. Vitu vingi tunaishi kwa kufanya nini? Kwa kuamini kwamba maradhi fulani hayana dawa. Labda sasa unavyosikia ba kansa haina dawa. Kwa hata mtu kuja kwa mfano umepata maradhi fulani, unahangaika, mtu akikwambia kuna dawa fulani, ndio unakuwa na ile imani. Unajua wanasema pia imani huponya.
Nakusikia.
Umeona? Wanasema imani huponya. Kwa hata mimi baada ya kuambiwa hivyo na wife, nikamwambia okay, it's fine. Hebu tufanye nini? Tuiagize hiyo dawa. Kwa sababu nilikuwa na vidonda na hili tatizo langu nilikwambia la HIV positive. Ndio tukaagiza dawa. Dawa imekuja afu ndio sikuwepo Dodoma. Umeona? Hata hapa katikati kama siku 4 sikuwepo. Nimeingia jana, unaona sasa ndio nimeingia jana. Kama siku 4 hivi sijaitumia kwa sababu sikuwepo Dodoma. Yes, siku 4 5.
Naam.
Dokta, shikamoo.
Marahaba, unaweza ukanipa dakika 5?
Sawa.
Pole. Umemaliza au ulikuwa unaendelea kutoa ufafanuzi?
Ah, no, nimemaliza.
Umemaliza.
Yes, nimemaliza.
Halo.
Habari ya sasa kaka.
Salama bwana, hali yako?
Kwema ndugu yangu.
Ah, tunashukuru bwana, siku zinaenda.
Sasa kuna kijana jana hapo jana niliongea na kijana wangu yuko Dar es Salaam, nikamtuma aongee na wewe.
Basi nipe kwanza, nipe kama dakika 6, kama kuna maelezo nipe dakika 6 sawa.
Basi hamna shida kaka.
Haya kaka. Kwa mujibu wa kauli yako, nataka tumalize mazungumzo yetu. Sio leo Ijumaa sasa hivi nimefanya. Kwa mujibu wa maelezo yako, ulikuwa ukiweka damu kwenye kipimo faster, unasema mwenyewe.
Yeah. Haichukui muda mrefu.
Kipimo chochote cha HIV kinaanza kuonesha ndani ya sekundi 5
Hivyo?
mpaka dakika 1 kinatakiwa kiwe kimeshaeleza mtu huyu ni positive au negative.
Kwa Miezi ikienda na nusu ndio inakuwa inarudi.
Kinakwenda mpaka dakika 15 mwisho. Mwisho zaidi ni dakika 20. Ikiwa nje ya dakika 21, majibu hayo usimpe mtu, kwa mujibu aliotengeneza kipimo. Kuanzia sekondi ya kwanza itatoa taarifa mtu huyu ni positive. Unavumilia mpaka dakika 5, 6, mpaka 10, mpaka 15. Kwa dakika moja kwa mzoefu anaweza kuambia ni positive au negative. Naam. Nzuri bwana. Salama tu.
Ya, huko hapo hotelini sasa.
Nipo tu hapa nimepumzika, nitaenda wapi bwana, mji wa watu.
Anakuja kukuona hapo mara moja.
Karibu. Kwa hiyo ishafika dakika 10, 15, 19, kama positive mwambie mtu positive, kama negative mwambie mtu negative. Lakini dakika sekandi ya kwanza tu inatosha kumwambia huyu mtu ni positive, negative.
Negative.
Second sio dakika. Kama utakuwa mvumilivu utavumilia dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu mpaka dakika ya 10 basi. Kwa mfano hapo sasa mimi nakwambia ni negative. Kwa hiyo nimekutibu kwa wiki hizo ulizotaka wewe 3, lakini malizia dawa.
Kwa zile za hospitali niendelee kuzitumia au ni
Ukishamaliza dawa hizo utajua na Mungu wako, kwa sababu huna maelezo ya kina za kutumia hizo dawa.
yeah.
Unaongea lugha ya Kiingereza tu, cha maana sikioni. Kwa hiyo utaratibu ni, hata nimeulizwa na mtu mmoja jana, anasema kuna mtu alimpima akawa negative, lakini akawa anaumwa kichwa. Nafikiri leo kama nitapata nafasi nitarekodi kujibu hiyo. Kwa hiyo ushauri wangu, na kwa nini nakupa ushauri?
No.
Kwa sababu moja, na ndio sera, sio maneno ya Msigwa.
Yeah.
Aliotunga hii kitu ni rafiki yangu, na ndio alivyoandika.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio ilivyotengenezwa.
Yeah.
Unapokula ARV, maana yake unaungana na daraja lingine, unaacha daraja lako. Si hapo nimeeleweka?
Yeah.
Yaani unaachana na mfumo wako, unakwenda kwenye mfumo mwingine.
Yeah.
Hapo nimeeleweka.
Yes.
Ni sawa sawa mimi na gari, si tuko ndani ya gari hapa.
Yeah.
Tairi moja ikapata panchi, au tukapata ishara tairi imepata panchi. Wajibu wetu ni kutoa hii tairi na kuibadilisha.
Kuibadilisha.
Sasa ukitoa na ile ulioibadilisha, maana yake gari haitoenda, au itaenda huku kwa shida sana, mwisho itagoma tu, haitokwenda.
Ndio.
Sasa unapokula hizo dawa zenu, maana yake umekula kinga nyingine, umesaidia kuachana na kinga yako. Sasa kutoka kwenye kinga nyingine ambayo umesaini, kuna ufundi wake, sio kukurupuka tu. Ukikurupuka tu utapoteza maisha, kwa sababu kinga yako ya asili umeshaiua. Na kwa sababu wasomi wengi wa Tanzania ni kuongea tu Kiingereza kama nyie, lakini ungetakiwa kwanza uisome ile dawa vizuri na kazi inayofanya kazi mwilini,
Basi kwa hiyo wanaotupa hawatupi elimu ya kutosha au stahiki.
kwa sababu wanawajua Watanzania uelewa wao ukoje. Utakiwa usome alafu ukubali kama mimi sasa natoka huku na kwenda huku. Sasa watu walivyoanza kusoma na kuona siku hizi mnapewa zile dawa hakuna karatasi yote.
Yaani sasa hivi mnaishia tu kupewa ile maelekezo ya mdomo.
Kwa maelezo ya mdomo.
Yeah.
Sasa hata ukutana na mtu mwenye akili iliyokomaa huwezi kutoa ufafanuzi, kwa sababu atakuuliza maswali utashindwa kujibu.
Ndio kama hivi sasa. Nashindwa kukupa jibu ambalo limenyoka.
Kwa sahihi. Kwa hiyo kila la heri, nashukuru tumeonana, nashukuru ni mzima. Haya, kamshukuru mkeo kwa kukutibu, kwa kusaidia.
Hicho naomba nibaki nacho niangalie kitakaa ndani ya muda gani.